Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Bado tuko katika kikao cha Majlisul Ifta, na huyu mnamuona, sina haja ya kueleza sana kwa sababu namfahamu vizuri, ni former Chief Kadhi Sheikh Hamad Qasim ambaye yeye hivi sasa ni naibul mufti katika Majlisul Iftai Al-Kenyi. Utatuambia nini kuhusu ushirikiano baina ya chama hiki cha Majlisul Iftai pamoja na organization nyingine, yani mutashirikiana vipi na wao?
Kwanza nataka kusahihisha kitu kidogo. Hakuna mufti hapa. Tulikataa jina hilo la mufti na naibu mufti. Tumeita ni Majlis al-Ifta, na Majlis al-Ifta ina chairman na mimi ni deputy chairman. Hii ni kwa sababu ya kuwa hatutaki ile kuleta fikra ya kuwa kuna mtu hapa ambaye ana ilmu kushinda watu wote, labda ndio sasa ameambiwa wewe ni mufti na fuatwa na fulani na fulani na fulani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hii majlis kabla haijaundwa kulikuwa na mawasiliano baina ya hili jopo ambalo lilikuwa lina nia ya kuanzisha hii majlis na vyama vyote vya Kiislamu. Waliwasiliana na CPK, waliwasiliana na Supreme Council, waliwasiliana na vyama vinginevyo. Kuna wengine walileta representatives, walileta manake wawakilishi wakashiriki katika ile kui-launch, na kuna wengine pengine kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kuleta mtu, lakini ushirikiano ulikuwa hata kabla haijaundwa. Na hivi baada ya kuundwa, hili ni jambo ambalo linasisitizwa sana ya kuwa kuwe na ushirikiano baina ya hii majlis na vyama vyote vya Kiislamu, kwa sababu lengo ni kuleta umoja wa Kiislamu, na lengo ni kuanzisha jambo ambalo jambo hili lilikuwa latakikana liweko, lakini lilikuwa haliko kwa muda mrefu. Kwa sababu unajua kuna kila mahali watu wameanzisha pengine groups ambazo walikuwa na majlisi zao za iftar, lakini walikuwa hawaziiti zile majlisi za iftar za Kenya nzima. Hii imekuja kuwa na umuhimu wa kusema kuwa Kenya nzima iwe na majlisi moja, na vile vile iwe itashirikiana pia na nchi nyinginezo ambazo za karibu na hapa Kenya na zile kwa mbali vile vile. Na ndio kaona wakati wa ufunguzi basi lilitukuliwa kwa umuhimu mkubwa na nchi za jirani, Waislamu ambao wako katika nchi za jirani wakaleta mamufti wao na wakaleta delegation zao ili kushirikiana na sisi katika hili jambo. Na wao wana fikra ya kuwa ikiwa Kenya itakuwa na jambo kama hili, basi ni jambo ambalo litakuwa ni muhimu sana kwa East Africa nzima. Na East Africa nzima wao wako tayari manake kushirikiana na sisi, bali hata kufanya mategemeo yao yawe ni kutoka maana ya nchi ya Kenya, kwa sababu nchi ya Kenya imekuwa na manake mashuhuri wa kuwa umetoa maulama wakubwa wakubwa, ikiwa ni hapa Mombasa au Lamu au mahali penginepo, na waandishi wakubwa wakubwa ambao watokana na nchi hizi ambao vitabu vyao vimeenea East Africa nzima. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo limewafurahisha sana, na wataraji ya kuwa yale mambo ambayo yatakuwa yakitoka hapa katika hii Majlis Ifta yatakuwa pia ni msaada kwao, kwa sababu kwao kuna mambo ambayo huzuka kila siku mapya mapya ambayo yatakikana kuwe na watu ambao watashughulikia na wataweza kutoa fatwa kuhusu mambo hayo. Na ofisi ya Chief Kadhi umeitaja. Ofisi ya Chief Kadhi ni ofisi ambayo mimi nimewahi kuikalia kwa muda fulani. Na mimi nilikuwa nikitamani hakika tangu nilipokuwa mimi ni kadhi kisha nikawa rais al-Qudhat, kuwa kuweko na majlis ya ifta ambayo itasaidia, sio maana yake itapingana na ofisi ya Chief Kadhi, bali itasaidia ofisi ya Chief Kadhi katika mambo mbalimbali, kwa sababu hivi sasa kuna mambo mengi ambayo yanazuka, ambayo mambo hayo ikiwa hakutokuwa na majlis ifta, basi huenda ikawa wale makadhi wenyewe waweza wakakhtalifiana katika zile ara zao, ambayo si jambo zuri. Jambo zuri ni kuwa wawe na rai moja, na rai moja ni ile ambayo itakuwa itaheshimiwa pia na serikali ya Kenya. Nitatoa mfano. Kwa mfano hivi sasa kuna tatizo kubwa La watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa. Unaona? Sasa kisheria ya Kiislamu watoto hawa hawahesabiwi kuwa ni watoto wa baba yule ambaye alisababisha pengine kuzalia watoto wale. Na vile vile watoto wale huwa hawawezi kumrithi yule. Lakini sisi kama Majlis Ifta ni juu yetu tufikirie kwa watoto wale hawana dhambi. Watoto wale si wao walisababisha kuwa wazaliwe katika hali kama hizo. Na kwa bahati mbaya ilikuwa watoto kama hao mara nyingine huwa wakitupwa mbali, wakidharauliwa, wakiteswa, wakionekana kwa hawa pengine ni nuksi kama kuwa nao katika majumba. Lakini kama tunavyojua dini yetu, wala taziru waziratun wizra ukhra, usikuwa madhambi ya watu wengine ukawabandika watu wengine. Kwa hivyo watoto wale ni lazima washughulikiwe. Na hii majlis imekuja pia, na mimi niko katika ile kikundi ambacho kamati ambayo imezungumzia jambo hili ya kuwa watoto kama wale yataka washughulikiwe, yataka watoto wale waangaliwe maisha yao ya pindi wale waliosababisha yale wako hai, au wakiwa watu wale wamefariki, waangaliwe watanufaika vipi na wale ambao walisababisha hayo. Na pengine itakuwa ni namna ya wale kuomba maghfira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusababisha tatizo kama hilo kuweko katika mujtamaa wetu. Kwa hivyo ni majlis ambayo hakika itakuja na mambo mengi ambayo yamezuka hivi sasa, mambo ambayo kwa sababu ya mazingira tulionayo hatuna budi tuwe nayo, lakini tuwe na sisi pia tuna jawabu ya kuangalia namna gani tutasaidia mujtamaa wetu. Kwa hivyo hii ndio lengo kubwa la hii majlis inshallah.
Ndugu zangu watazamaji, na imani kuwa yale mengi ambayo mlikuwa mnataka kuyajua na yale ambayo nilikuwa nataka kumuuliza Sheikh tayari ashayajibu, na imani kumefaidika inshallah. Endeleeni kufuatilia channel ya Abu Shuraim ili mupate kujua mingi ambayo kwamba yamefungamana na Majlis Iftah Al-Kinyi. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.